Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu sana katika jina la Yesu. Hongera kwa kufika mwaka mpya, mwaka wa 2025. Ninamshukuru Mungu sana ambaye amekupatia neema hii ya kuweza kuona mwaka mpya, mwaka huu wa 2025. Na mimi nikawa na ujumbe huu mwanzoni kabisa wa mwaka mpya unaosema nashusha nyavu tena 2025. Nashusha nyavu tena 2025. Kitabu kile cha Injili ya Luka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 5. Tusome maneno haya, Injili ya Luka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Neno la Mungu linasema, ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simon, akamtaka apeleke mbali kidogo na pwani, akaketi. Akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno ambalo tunaona Simon pamoja na baadhi ya wanafunzi wengine ambao wao walikuwa wakiwa wanatafuta samaki. Na histori hii ama simulizi inatuonyesha kwamba usiku kucha walikuwa wakitafuta samaki, lakini hawakupata samaki. Na kulipopambazuka wakawa wanatoa zile nyavu zao na kuzisafisha ili basi majira mengine waweze kuzitumia. Ndipo Yesu alipoona vile vyombo akapanda ndani ya vyombo ama chombo hicho na akaamuru chombo hicho kipelekwe mbali kidogo. Baadaye Yesu akaendelea kuwafundisha, lakini alipomaliza kunena mafundisho au maneno ambayo Yesu alikuwa akizungumza nao, akamwambia Simoni ya kwamba shusha nyavu. Simoni anamjibu Yesu baada ya kuambiwa ashushe nyavu, anamwambia Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Lakini wakati anazungumza maneno haya ni kama vile Roho Mtakatifu akamdhihirishia Simoni ya kwamba unayezungumza naye ni Yesu mwenyewe. Ndiposa Simoni anamwambia Yesu, kwa neno lako nitashusha nyavu. Mpendwa mtazamaji, nimelichagua neno hili kwa vipindi tofauti tofauti kuanzia leo mpaka tarehe 5, tutafakari na tuone namna ambavyo tunapaswa kushusha nyavu zetu tena 2025. Inawezekana 2024 kuna vitu ulikuwa unavitafuta, kuna kazi ulikuwa unafanya, kuna biashara ulikuwa unafanya, na matazamio yako hayakuwa vile kama yalivyokuwa 2024 ilivyoisha. Inawezekana ulifahamu ama ulitegemea kwamba mpaka mwaka 2024 utakapoisha, basi kuna vitu ulitegemea kwamba ungevipata. Inawezekana kwenye kazi ulitegemea matunda fulani ungeweza kuyapata, labda hiyo biashara ingeweza kukuzalia biashara nyingine. Inawezekana kwenye hicho unachokifanya ulikuwa unategemea kwamba kuna mambo mengine ambayo yangeweza kutokea, lakini mpaka 2024 imekwisha, haujaona ya kwamba kile ulichokuwa unakihitaji kimetokea katika maisha yako. Hii isikufanye ukakata tamaa na ukachoka ukarudi nyuma na ukawa hautamani tena kufanya kile ambacho ulikuwa unakifanya 2024 na ukakiacha. Neno langu kwako majira haya, shusha tena nyavu 2025. Fanya tena kile ambacho 2024 ulikuwa unakifanya, hata kama 2024 haukufanikiwa, lakini kwa neno la Bwana fanya tena, kuna muujiza Bwana atafanya. Kwa neno la Bwana fanya hiyo biashara tena. Kwa neno la Bwana fanya hiyo kazi tena. Kwa neno la Bwana fanya kile ambacho ulikuwa unakifanya 2024, fanya tena, na Mungu ataonekana na Mungu atakubariki.
Kesho tutaendelea mahali hapa, nitakuonyesha kwamba katika kutii ile sauti ambayo Mungu anakuagiza, Mungu anapokuambia fanya tena, kuna kitu ambacho Mungu atakifanya na kuna kitu ambacho kitatokea katika maisha yako. Hii ni sehemu ya kwanza 2025 kwa neno la Bwana nashusha nyavu zangu tena. Mungu akubariki, tukutane wakati mwingine. Amen.